Leo tumekerwa, tumefedheshwa, tumesongobishwa, tumedunishwa, tumebubujikwa, tume masalbakeri. Binamu amempwa, tumesinyika na hatukuamini kwamba hivi leo tunaweza tukajumuishwa katika ile halmashauri, katika ile hali kadhalika, katika hivyo vina, na pia hapo kwa mizizi tumeweza kuwa na sauti guna. Kitu ingine, hatujafurahishwa na tumekasirishwa, na kinyume chao yote tumeona utandabalu ambao umekuwa ukiendelea katika huu mtaa, na huu utambadalu umeweza kutusinyisha, umetufedhesha na tunahisi kwamba nyoyo zetu zimedhalilishwa na hatujafurahi hata kidogo. Kitu ingine, tunatabasamu, tabasamu yako, na tuko na huzuni, tuko na hasira na tunahisi kwamba roho zetu hazijanyooka, hatuna fedha, hatujiwezi, hatuna uwezo na tuko na mashamba, na tunahisi kwamba bado hatujafurahi. Matendo hayo yametukiukisha amri, na sasa tunambuni mbinu, tunabuni mbinu, kinagaubwaga, kitaeleweka, kieleweke hii side ndio watu waache kutangatanga huku. Tunafahamu, tuko na ujuzi, tumeuona mwangaza wa siku, we have seen the light of day, na hatujafurahi sana na tumekasirika. Tabia zinazoendelea huko mtaani huko zimetunyongesha, zimetuchokesha, zimetuchoka, na bado tunamaanisha kwamba hatujafurahi. Tupatane hapa kesho, Kiporo, Mtondo Bwingo, tupatane hapa Mtondo Bwingo. Na kabla tuende, hatujafurahi, tumesinyika, tumedhalilishwa, tumefedheshwa na nyoyo zetu zimejazwa na huzuni, zimejazwa na tandabalua. Ni sawa, asante. Mko na swali?